Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa taasisi, mashirika na wakala za serikali kuelezea majukumu mbalimbali wanayotekeleza na hali ikoje katika pia utoaji wa huduma wanazozisimamia. Ninayokaribisha, jina langu ni Joseph Bura, na leo hii katika kipindi hiki tumesafiri kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mbeya. Tupo katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Ni hospitali kubwa kabisa ikihudumia mikoa ambayo inazunguka mkoa wa Mbeya. Ni hospitali ambayo ni kubwa, na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Daktari Godlove Mbwanji. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa Kanda Mbeya, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Daktari, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana ndugu Bura.
Bila shaka mnayo mengi sana ya kueleza katika utoaji wa huduma. Pengine kwa kueleza yale mapya ambayo yanafanyika ndani ya hospitali, tuambie kwanza hali ya utoaji huduma ikoje katika hospitali ya rufaa Kanda ya Mbeya. Karibu.
Asante sana ndugu Bura. Katika utoaji wa huduma hospitali yetu ya rufaa ya kanda katika miaka ya karibuni, na hasa nikizungumzia kuanzia mwaka 2016 mwanzoni, 15, 16 na kuendelea, hali ya utoaji wa huduma imeboreka sana. Tumeweza kuboresha miundombinu. Kwa mfano, tulikuwa na wagonjwa wanalala chini, lakini tumeweza kuongeza ujenzi wa majengo mapya ambayo yamesaidia hospitali kuwa na nafasi ya kutosha kwa ajili ya wagonjwa kila mmoja kupata kitanda. Lakini pia upatikanaji wa dawa umekuwa vizuri sana. Kwa mfano, upatikanaji wa dawa kwa sasa ni asilimia mpaka 95. Lakini pia tumekuwa na wale wataalam sasa wa kutoa huduma, madaktari bingwa, kumekuwa na ongezeko kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, na kwa hiyo tumeweza kuboresha huduma karibu katika kila idara, na tumekuwa pia na huduma mpya ambazo tumeweza kuzianzisha. Kwa mfano, huko nyuma matatizo ya koo, pua na masikio, kitaalamu tunaita ENT, yalikuwa hayana daktari bingwa hata mmoja, na bahati nzuri madaktari kutoka katika hospitali yetu wakaenda hospitali ya taifa ya Muhimbili na chuo kikuu cha Muhimbili kwa ajili ya mafunzo, na walipomaliza waliweza kurejea, na kwa sasa tumeweza kuboresha sana huduma katika eneo hilo, wagonjwa wanapatiwa huduma hapa. Na zamani ilikuwa ni hatari kwa sababu ilikuwa kwa mfano mtoto hata akimeza kitu fulani, labda ni shilingi, yani coin, kwa maana shilingi ya sarafu au kitu chochote cha hatari, ilikuwa lazima akimbizwe Muhimbili kuokolewa, na wengi walikuwa wanafia njiani. Kwa hiyo baada ya hii huduma kuanza, tumeboresha hizo huduma na wanafanyiwa hapa hapa. Lakini pia tumeendelea kutoa huduma za kusafisha figo ambazo kwa huko nyuma ilikuwa pia mtu ni lazima aende Dar es Salaam, na kabla ya Dar es Salaam walikuwa wanaenda nje ya nchi. Na sasa tukiangalia umbali wa kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, ina maana unapoanzisha huduma kama hiyo hapa unasaidia watu wengi sana, na ikizingatiwa hospitali yetu inahudumia mikoa 7 ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ina jumla ya wakazi kama milioni 8. Sasa watu wameweza kupata huduma hizo hapa, na kwa hiyo mtu anaweza kutoka nyumbani na kuja hospitali akapata hiyo huduma ya kusafisha figo. Nasema hivyo kwa sababu walio wengi katika hawa tunaowasafisha figo ni wale wenye matatizo ya tunasema chronic renal failure, ni tatizo la kudumu la figo kushindwa kufanya kazi, na hivyo unakuta anatakiwa asafishwe kwa wastani wa mara 3 kwa wiki. Sasa ukisema akasafishe Dar es Salaam, maana yake ahamie kabisa, lakini akiwa anasafishwa hapa anaweza kupata huduma vizuri.
Kwa hiyo kwa sasa kuna huduma ya kusafisha pia figo hapa hapa Mbeya.
Sawa kabisa.
Sio lazima mtu asafiri kwenda Dar es Salaam.
Hapana, hapana, tunawasafisha hapa hapa, na kwa kweli idara hiyo tunafanya kazi vizuri sana.
Na ilianza lini pengine daktari?
Hii huduma ilianza mwaka 2014 na idadi ya wagonjwa imeendelea kuongezeka kadiri tulivyoendelea. Kwa mfano, wakati tunaanza 2014 tulianza na wagonjwa kwa sababu kuna aina mbili za matatizo ya figo. Kuna lile tatizo la kudumu na tatizo la muda mfupi, tunasema acute renal failure. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amepata ajali akapoteza damu nyingi, figo zinaweza zikashindwa kufanya kazi, lakini akihudumiwa mara moja figo zinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo yule hahitaji tena kuendelea kusafisha figo. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wamepata hilo tatizo ambalo figo sasa zimekufa kabisa, ni either aendelee kusafishwa mpaka Mungu atakapokuja kumchukua au Atakapopatiwa figo nyingine. Kwa hao tunawaita chronic renal failure, maana ni tatizo la kudumu. Kwa hiyo kwa mfano 2014 tulikuwa na wagonjwa hawa wa dharura ambao wanasafishwa mara moja na anaondoka, tuliwahudumia kwa mwaka 2014 tuliwahudumia wagonjwa 15, lakini hawa wa kudumu walikuwa 10. Lakini kwa mfano mpaka takwimu za mwaka jana 2018 wale wa kudumu tunao 25 ambao hao manake kila baada yaani kila wiki anasafishwa mpaka mara tatu. Lakini hawa ambao wamekuwa na matatizo ya mara moja anasafishwa anaondoka, tumeshahudumia kwa mfano mwaka jana tumehudumia wagonjwa 22. Kwa hiyo idadi imeendelea kuongezeka kadiri muda unavyokwenda, kwa sababu pia na sisi tumeweza kuongeza mashine. Kwa sababu kwa mfano mwanzoni tulikuwa na mashine zilianza 3, lakini sasa tuna mashine 6. Kwa hiyo hii imefanya uwezo wetu wa kuwahudumia pia uongezeke.
Na mna wataalamu wa kutosha kabisa ambao wamebobea katika masuala haya ya magonjwa ya figo?
Ndiyo, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya figo, tunaye mzawa mmoja na daktari mwingine ambaye ni hawa general practitioner, daktari ambaye sio daktari bingwa lakini amefundishwa vizuri sana kwenye hiyo idara, kwa hiyo anafanya kazi hapo. Lakini tumekuwa na ushirikiano pia na timu ya wataalam kutoka Cuba. Tunakuwa na daktari, alafu kunakuwa na mtaalamu wa vifaa tunaita biomedical engineer, alafu tunakuwa na muuguzi pia. Kwa hiyo wale pia wamekuwa wakifanya kazi na sisi, lakini pia wamekuwa wakisaidia kuhamisha ule ujuzi kuwapatia wataalamu wetu.
Naam. Na bila shaka mbali na kusafisha figo na ni damu kwa ajili ya matatizo haya ya figo, kuna kupandikiza endapo mtu atabahatika kupata mtu wa kumpatia figo. Uwezo huo kwa sasa bado hamjapata, na pengine mipango ikoje?
Okay. Uwezo huo kwa sasa hatuna, lakini mipango ya baadaye ni kuona ni namna gani na sisi tuingie kwenye eneo hilo, kwa sababu nchi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini ni vizuri kuwa na hospitali ambayo inaweza kukamilisha huduma zake zote pale, ili wananchi wasipate shida ya kwenda kwenye mkoa mwingine au sehemu nyingine ya mbali. Kwa sasa hatuna, lakini ndiko tunakotaka kuelekea.
Naam, bila shaka itakuwa ni habari njema kwa siku za baadaye.
Ndio.
Lakini kwa upande wa huduma mbili, baadaye tutawasikia hao ambao wanasimamia maeneo hayo ya figo, lakini utoaji wa huduma kwa maana ya vifaa tiba vingine mbali na hii ya figo na uliotaja na koo na pua, mna vifaa vya kutosha kwa sasa kama CT scan, MRI ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana?
Ya kwanza katika hili tupende kushukuru sana serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kuna jengo ambalo lilianza kujengwa kwa muda mrefu nyuma mwaka 2011 na lilikuwa limesimama kwa muda mrefu, lakini mwaka 2017 tukawa tumepata fedha na hivi ninavyozungumzia ndo linakamilishwa, limeshamalizwa ndani, wanamalizia kazi ya nje. Lakini pia tunayo mashine ya CT scan ambayo imepatikana na tumeshaanza kuitumia, na hii ni ukombozi mkubwa sana kwa watu wa Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu tangu hospitali inaanza kuwa hospitali ya rufaa ya kanda tulikuwa hatujawahi kuwa na CT scan machine. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, na sio tu CT scan, tuna vifaa vingine vya x-ray ambavyo ni vya kisasa kabisa, tunasema digital x-ray machine ambazo zinatoa picha nzuri na inaweza kuhudumia wagonjwa wengi, na tunatarajia muda si mrefu tutapewa mashine kubwa sasa na wizara ya MRI, kwa maana inaitwa Magnetic Resonance Imaging, ambayo yenyewe pia ina uwezo mkubwa zaidi wa kugundua magonjwa na kumwezesha daktari kuweza kutoa tiba mwafaka.
Na mashine hii ya CT scan imepewa na serikali kwa gharama ya serikali.
Ndio.
Bila shaka mambo yatakuwa mazuri sana. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho leo kimesafiri hadi mkoani Mbeya. Tupo katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Dr. Godlove Mbwanji. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya rufaa ya Kanda Mbeya na pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Amezungumza huduma nyingi ambazo zimeanzishwa na lakini zingine ambazo tayari zimekwisha kuwepo lakini zimeboreshwa kutokana na vifaa tiba vilivyopo na pia uwepo wa wataalamu waliobobea katika maeneo hayo. Ametaja huduma ya dialysis ya kusafisha damu kutokana na matatizo ya figo. Pengine tuwasikie wataalamu ambao wako chini ya daktari huyu bingwa wakisimamia eneo hilo. Tukirejea tutaendelea kuzungumza na Daktari Godlove Mbwanji.
Kwa Majina naitwa Dr. Octaben Kasanga, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya figo ambaye nipo hapa katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania toka mwaka 2014. Serikali imeweza kutupa mkono kwa kiasi kikubwa, kwani tunaona kwamba wataalamu wengi wanaletwa, tukiomba kwamba wenzetu labda hatuna utaalamu fulani. Tunao timu ya kutoka Cuba, kwa mfano hapa mafundi wa kutengeneza mashine tunao hapa, lakini pia tunaona kwamba tunaposema vifaa hatuna, tunashukuru uongozi wa hospitali kwamba umeweza kuongeza mashine. Tulikuwa nazo 4, sasa hivi tunazo mashine 6, lakini pia tunaona utaalamu wa maabara umeongezeka na uwezo wa kupima vipimo maabara umekuwa mkubwa, na kwa hiyo kila mwezi wagonjwa wanaweza kupimwa na wanaweza kujua kwamba hali zao zikoje.
Mimi kwa jina naitwa Sister Salome Nchimbi, muuguzi kiongozi katika kitengo cha figo. Na shukuru sana wagonjwa kwa kutambua huduma zetu, tunazipokea shukrani zao. Tunashukuru kwa hilo, wametambua. Wagonjwa wetu tunawapokea kila siku. Kuna ambao wanafanya kwa wiki mara tatu, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na wanaofanya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Kwa hiyo pamoja na uhaba wetu, upungufu wa wafanyakazi, tunajitahidi na tunawashukuru wagonjwa wetu wanatuvumilia kwa huduma tunazotoa. Na vile vile tunashukuru serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuboresha huduma za afya.
Naam, karibu tena mtazamaji wetu. Bila shaka umefuatilia maelezo hayo mazuri kabisa kutoka kwa baadhi ya wagonjwa wa figo ambao wanapata tiba katika hospitali hii ya rufaa kanda ya Mbeya, na pia na maelezo ya miongoni mwa watoa huduma Sister Salome Nchimbi. Na tunaye mgeni wetu ambaye tunazungumza naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza leo ni Daktari Godlove Mbwanji. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya rufaa kanda Mbeya hapa. Dokta, bila shaka umefuatilia maelezo haya na shukrani nyingi sana zinazotolewa na wagonjwa ambao wanapata huduma ya kusafisha damu kutokana na matatizo ya figo hapa. Sasa baada ya hapa, sijui mnaendelea kuboresha sekta hii kwa kiasi gani, lakini pili, matatizo haya ya figo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Sasa sijui tatizo ni nini, pengine ninyi wataalamu wetu wa afya mtusaidie kabla hatujawa wagonjwa, mtutibu kabisa tukiwa huku nyumbani. Karibu.
Asante sana. Kwanza nipokee hizo shukrani na pongezi za watu ambao tunawapa huduma, lakini pia niwapongeze sana wataalamu wetu kwa kazi nzuri wanayofanya. Lakini kwenye swala zima sasa, kwa nini hili tatizo linaendelea kuwa kubwa? Na ni kweli kwamba hawa tunaowahudumia ni sehemu ndogo tu ya watu ambao wana tatizo la figo. Na tatizo la figo limeendelea kuongezeka kwa sababu, pamoja na sababu nyingi zinazoweza kusababisha figo kushindwa kufanya kazi, lakini sababu kubwa mbili ambazo zikiweza kushughulikiwa au kudhibitiwa zitasaidia moja ni tatizo la kisukari. Tatizo la kisukari pamoja na tatizo la shinikizo la damu. Haya ni matatizo makubwa mawili ambayo yakishindwa kushughulikiwa kwa wakati yanapelekea figo kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo wito wetu sasa katika hili ni mambo mawili makubwa. Moja ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha tulionao sasa, haya magonjwa tulizoea sana kuyasikia yako Ulaya na nchi mbalimbali zilizoendelea. Lakini sasa yameingia kwa kasi. Kwa mfano, mfumo wa maisha wa sasa hautupi nafasi ya kufanya mazoezi. Kwa mfano, unakuta tunatumia vyombo vya usafiri hata katika umbali mfupi sana. Sasa hizi kuna bodaboda, kuna bajaji. Kwa hiyo mwili wa binadamu haupati hiyo nafasi ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni rahisi sasa kunenepa na mambo mengine ambayo yanapelekea mishipa ya damu na nini, aidha shinikizo la damu, lakini pia kisukari ambacho pia kinaweza kikasababishwa na mfumo wa maisha, lakini pia vyakula tunavyokula. Vyakula ambavyo tunakula saizi ni vile ambavyo unafikiri ukila utaonekana wa tofauti, wakati Vyakula vile vya asili ambavyo babu zetu na waliotutangulia walikuwa wanakula, tunaona ni vyakula fulani vya hadhi ya chini. Kwa hiyo tunafikiri hilo la kwanza, lakini la pili ni utamaduni wa wananchi kupima afya. Kwa mfano, kuwa na utamaduni wa kuangalia kiwango changu cha sukari, kiwango changu cha shinikizo la damu kiko kiasi gani, ili kugundua mapema. Na mara nyingi ukigundua mapema inaweza kurekebishwa na kudhibitiwa kwa kushauriwa tu na mtaalamu kubadilisha mfumo wa maisha.
Naam, daktari, hapo umegusa kwenye tatizo hasa. Kwa hiyo mfumo wa maisha, kwa hiyo mtu anaposema kwamba pengine amefanikiwa maisha yake sasa yanakuwa mazuri, ana uwezo wa kubadilisha mlo kila siku, kumbe ndivyo anavyokaribisha matatizo katika afya yake. Sasa sijui mbali na mazoezi haya wakati mwingine tunafanyaje, lakini pili hili la kusema matatizo ya kisukari na pressure hili, na ukatoa na uzungumzia hili la kwamba watu wawe na desturi ya kwenda hospitali. Wakati mwingine mtu Mtanzania kwenda hospitali haumwi ni ngumu sana. Mnatupokea wataalamu tukifika ofisini, nataka tu kupima hospitali leo.
Hilo ni kweli ni changamoto. Kwanza wananchi hatuna utamaduni huo.
Naam.
Na mimi nipende kutoa wito kwa kuangalia sisi tukiwa na vyombo vya usafiri, aidha gari au pikipiki na kadhalika, tuko makini sana zile kilomita za kufanya service zikifika.
Naam.
Hatusubiri kile chombo cha usafiri kiharibike. Sasa nafikiri kwa mfano huo huo tuangalie yale madhara makubwa ambayo yatatokea endapo sitakuwa na utamaduni wa kupima. Lakini pia kwetu sisi sasa hospitali hiyo pia ni changamoto kuweka mazingira rafiki ambayo huyu ambaye haumwi akitaka kuja kupima anapima na kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo ambalo ni la pande zote mbili, na sisi kama hospitali tunalichukua hilo kwa ajili ya kuliwekea utaratibu.
Naam. Kwamba muda fulani ukifika na sisi badala ya kufanya service kwenye gari letu, ufanye service ya mwili wako pia.
Ndio. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, huyu ni daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya rufaa kanda ya Mbeya, Dr. Godlove Mbwanji ni mkurugenzi na pia ni mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo, na amezungumza mengi sana pamoja na hili la kufanya service katika maisha yetu ya kawaida, lakini huduma mbalimbali zilivyoboreshwa na vifaa tiba vipya ambavyo vimekuja kuboreshwa na kusaidia masuala ya tiba. Hebu tuwasikie wataalamu wengine ambao wanasimamia idara zingine. Kuna idara ya radiolojia, wale ambao wanatumia mionzi, vifaa tiba hivi. Tuwasikie afu tutarejea kwa ajili ya mahojiano na daktari.
Mimi naitwa Dr. Cecilia Ngatunga, ni daktari bingwa wa idara ya radiolojia, na idara yetu inahusika na kufanya vipimo ambavyo vinaonyesha yale ambayo yanaendelea ndani ya mwili wa binadamu. Na katika idara yetu tuna aina mbalimbali za mashine ambayo inafahamika zaidi ni mashine ya X-ray. Kwa hiyo tunafanya x-ray za sehemu mbalimbali za mwili, lakini pia tuna vipimo vya ultrasound. Ultrasound nayo inapima sehemu mbalimbali, lakini vipimo vikubwa ambavyo vinafanyika ni ultrasound za eneo la tumbo, ultrasound za kuangalia mimba, maendeleo ya mtoto na mama pia, na tunafanya vipimo vya moyo katika mashine hiyo hiyo ya ultrasound. Na katika awamu yetu hii tumeweza kupata mashine mpya ya ultrasound, tuna kama miezi 5 sasa, ambayo imekuwa msaada mkubwa kwetu kwa kupunguza wagonjwa kusubiria vipimo kwa muda mrefu na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Na pia kuna mashine nyingine ambayo tumepata, ni sehemu kubwa sana ya maendeleo katika hospitali yetu, ni mashine ya CT scan. Mashine hii imerahisisha kupunguza rufaa za kwenda sehemu nyingine kwa sababu tu kipimo hakipo katika hospitali. Kwa hiyo katika mashine hii tunaweza tukapima, mfano wagonjwa wa ajali ameumia kwenye kichwa, tunaweza kuangalia kama kuna damu imevilia au ubongo umevimba, vyote tunaweza kuangalia kwa mashine hii. Au labda kwenye Viungo vilivyoko kwenye tumbo kuna ambacho kimepata shida, tunaweza kutumia mashine kuangalia. Lakini pia kuna matatizo ya saratani ambayo imekuwa ni changamoto kwa nchi na kwa dunia kwa ujumla. Sasa hii mashine inaweza kutusaidia, inatusaidia kuangalia hizo saratani za aina mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dr. Benedict Ngunyale, ni daktari bingwa wa magonjwa ya masikio, koo na pua wa hospitali hii. So, hospitali kitengo hichi mara baada ya kuanzishwa kimekuwa kikihudumia wagonjwa wengi sana wa mashida ya masikio, koo na pua, na kwa sasa takribani wagonjwa 150 hadi 200 wanahudumiwa kwa wiki. Idadi ambayo inafikia kama 400 hadi 500 kwa mwezi wanahudumiwa katika kitengo hichi. Moja ya matatizo makubwa sana ambayo tunakutana nayo ni shida kwa watoto wadogo wanaopata nyama za pua na matonsils au kwa jina jingine wanapenda kuita mafindofindo. Na kwa kuwa shida hii inatibiwa zaidi kwa operation, kwa hiyo ndo eneo ambalo linaongoza kwa matibabu. Kwa wiki tunafanya operation kati ya 15 hadi 20 kwa tatizo hili, ambayo inaweka kwa mwezi wagonjwa karibia 60 wanafanyiwa operation kwa shida hii. Kwenye upande wa masikio tunahudumia matatizo mbalimbali ya masikio, lakini tatizo kuu la masikio ni watu kupata masikio kuziba kwa sababu ya nta kuziba kwenye masikio, na mara nyingi imekuwa ikisababishwa na tabia ambayo sio nzuri, namna watu ambao wanasafisha masikio bila utaratibu mzuri. Watu wamezoea kutumia pamba katika kuingiza masikioni, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu pamba inasababisha ile nta inayotengenezwa katika sikio kutoka wenyewe kwenye sikio na hivyo kuziba. Kwa hiyo asilimia kubwa pia wagonjwa tunawaona hapa nje ni wagonjwa ambao wanakuja na masikio yaliyoziba kwa sababu ya nta.
Mimi naitwa Dr. John Mbanga Bihagara, ni daktari bingwa wa mifupa hapa Mbeya Zonal Referral Hospital. Hapa tulipo ni moja ya theater za upasuaji na specifically ni theater ya upasuaji wa mifupa. Hawa ni wenzangu ambao wanafanya operation ya mtoto ambaye amevunjika mkono. Kwa hiyo wanamfanyia operation. Sisi katika hospitali hii tunafanya operations nyingi sana, lakini specifically operations za mifupa zimeongezeka kwa wingi sana, especially kuanzia mwaka 2016 ambapo kwa hapa tulikuwa na uwezo wa kufanya operation kama 3 mpaka 4 kwa wiki, lakini kwa sasa tunafanya operations 5 mpaka 10 kwa siku. Kwa hiyo you can imagine kwamba sasa hivi operation zimeongezeka kwa kasi kubwa sana, na hii inatokana na uwezo wa hospitali ambao umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi hatuna tatizo sana la vifaa, hatuna tatizo sana na implants za kuwawekea wagonjwa. Kwa hiyo tumepata vifaa vingi sana, na kutoka operations ambazo tulikuwa tunafanya 3 mpaka 4 mpaka tumefikia sasa hivi tunafanya operation zaidi ya 40 kwa wiki. Kwa hiyo tulikuwa tuna siku mbili za operations, Jumatatu na Alhamisi. Kwa sasa tunafanya operation siku zote mpaka Jumamosi. Tukiacha kufanya operation hata siku mbili, wagonjwa watarundikana sana. Na kwa sasa tunahudumia mikoa ya Mbeya yenyewe, Songwe, Rukwa, Katavi, Songea na Njombe. Kwa hiyo wagonjwa ni wengi sana. Tusipofanya operation kwa muda wa wiki moja tu, tayari wagonjwa wanakuwa ni wengi sana. Na kwa sasa tunawahakikishia kabisa wale waliokuwa hawana imani na hospitali yetu waje, watatibiwa vizuri na huduma zote zinatolewa vizuri.
Karibu tena mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, na bila shaka umefuatilia kwa kina kabisa maelezo ya wataalamu wetu, madaktari bingwa kabisa wa upasuaji katika hospitali hii ya Rufaa Kanda Mbeya, na masuala ya upasuaji, wataalamu ambao wamebobea kabisa, lakini pia madaktari wengine masuala ya pua. Wakati mwingine ukiwa na tatizo la koo kama daktari alivyoelezea, Tafadhali fika hospitalini uweze kupata vipimo vilivyo sahihi kabisa. Tunaendelea na kipindi hiki cha Tunatekeleza. Mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Dr. Godlove Mbwanji, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii, lakini pia ni daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Daktari, tunayo mambo mengi sana na muda wetu si rafiki sana. Kuna huduma hizi nyingi ambazo mmezianzisha katika hospitali, lakini kuna jamii nyingi katika jamii ambayo tunakaa wanahitaji kupata huduma ya tiba. Mnasikilizana na watu, kuna watu wenye ulemavu wa kusikia. Kuna huduma hii ambayo nasikia umeianzisha hapa, ikoje ya ukalimani wa lugha? Karibu.
Kwanza ni ndugu mtangazaji, ni kushukuru. Hii ni huduma ambayo sisi tunajivunia sana hospitali ya Rufaa ya Kanda, kwa sababu nadhani tunaweza kuwa hospitali ya kwanza katika nchi yetu kuanzisha. Kwa sababu tumekuwa na ndugu zetu ambao hawana uwezo wa kusikia, tunawaita viziwi, ambao mara nyingi katika huduma tunazozitoa tumekuwa tunawasahau. Kwa mfano, unaweza ukafundisha ukapitisha gari la matangazo, lakini yeye akaona tu, lakini asijue nini kinatangazwa. Kwa hiyo sisi hospitali kwa mara ya kwanza tumeajiri mkalimani wa lugha za alama, ambaye sasa yeye ndo anakuwa kiungo kati ya huyu ambaye hawezi kusikia na mtaalamu, kwamba wanatembea katika kila hatua ambayo atahitaji kupata huduma na anatafsiriwa kila kitu. Na baada ya kufungua hii huduma, baada ya kumwajiri huyu mkalimani, ndani ya muda mfupi tumeweza kukuta tumehudumia wagonjwa 6 kwa operesheni kubwa. Ina maana hawa ni watu walikuwa na matatizo, wana uvimbe kwa miaka mingi, hajui ataisemaje, daktari naye hawezi jua kwamba huyu ana shida gani. Lakini pia tumeweza kutoa huduma kwenye eneo la masuala ya HIV, kuwafundisha namna ya kujikinga, na tumeweza kuwapima wale ambao walikuwa tayari, na wengi wameingizwa kwenye dawa. Wengine pia tumewafanyia tohara ya wanaume wale waliokuwa tayari. Nakumbuka tulifanya tohara kwa wanaume 16. Hatukuishia hivyo, kwa sababu tumekuta pia au jamii ya watu wenye uziwi wanakuwa wengi wanapata mimba za utotoni, mimba ambazo hazikutarajiwa kwa sababu hawana elimu ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo pia tumewafundisha kupitia huyu mkalimani kuhusiana na masuala ya kujikinga na ujauzito, lakini kujikinga na magonjwa pia.
Kabla ya kuanzisha daktari, mlikuwa kuna utafiti ambao mliufanya na mkagundua kwamba kuna kundi kubwa mpaka mkaja na wazo hili zuri kabisa hili?
Hakuna utafiti ulifanyika isipokuwa kuna kiongozi wao siku moja alikuja kujitambulisha ofisini. Sasa katika kuzungumza naye ndo akaniambia katika ukanda tu huu tuna watu wenye uziwi wasiopungua 300, lakini wana database, wana rekodi zao au takwimu zao ambazo zinaonyesha katika nyanda za juu kusini yote wanafika mpaka 9,000. Sasa ile ikanifanya mimi na wenzangu kuangalia kwamba sasa hivi hawa watu wanahudumiwaje. Ndipo hilo wazo la kumwajiri mkalimani lilipokuja. Na sisi tunafikiri si hospitali tu, ni vizuri kuwa na utaratibu ili hawa wakalimani wapatikane katika maeneo mengi ya huduma. Fikiri kwa mfano, huyu mwenye uziwi amepelekwa polisi, wanaelewanaje na yule askari? Amepelekwa sehemu nyingine, kuna anahitaji huduma. Hata kwenye nyumba za ibada, anakwenda kule, anaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunafikiri sisi tumeanza, lakini ni kitu ambacho tunafikiri kinatakiwa kifanyike katika maeneo mengi.
Naam, daktari, pengine kabla ya kuendelea na maelezo yako na mipango mizuri ya baadaye ikoje, pengine tuwasikie mtaalamu huyu wa alama ama kalimani wa lugha za alama, lakini pia tuwasikie na baadhi ya wagonjwa ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali hii ya rufaa kanda ya Mbeya, na tumsikie na mtaalamu wa mkalimani wa lugha. Tukirejea daktari atatueleza mipango ya siku zingine baadaye, pengine wana mpango wa kuongeza mtaalamu mwingine wa mkalimani wa lugha wamuongeze. Tuwasikilize.
Mimi naitwa Faraja Mbwiro. Mimi ni mkalimani wa hospitali ya Kanda Mbeya. Majukumu yangu mimi ni mengi sana, hasa kuhusiana na hili kundi maalum. Labda kabla sijasema majukumu yangu, nianze kwa kuishukuru serikali kupitia mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Mbeya kwa kulijali kundi hili muhimu. Hapo awali kabla sijaajiriwa hapo hospitali, viziwi walikuwa wanapata shida sana kutibiwa, na baada ya kuniajiri, kwa sababu hiyo hospitali ni ya kanda, kwa tumekuwa tukipata viziwi wengi sana wanahitaji huduma kama ambavyo mmewaona asubuhi hii. Kuna vitu vingi sana vinavyolipata kundi hili.
Unaposema mkalimani, manake ni mtaalamu wa mawasiliano ya lugha ya alama, na viziwi wanatumia sana lugha ya alama. Sasa hospitali ukienda kwa daktari, kiziwi akienda kwa daktari anapata shida sana kujieleza. Anaweza kuwa anaumwa kichwa, lakini daktari akampa dawa ya miguu kwa sababu hajui ile lugha. Kwa hiyo pamoja na huduma nyingi wanazozipata CTC, wagonjwa wa nje, operesheni, ajali, kwa kweli tumeona umuhimu mkubwa sana wa kuwepo na mkalimani, pamoja na kwamba hatoshi. Katika hospitali ya Rufaa Mbeya, kwa wastani wa chini kabisa viziwi ambao tunawapokea kwa siku hawapungui 14. Hiyo ni idadi ndogo sana, kwa sababu yani wao wanapokuja ni lazima viziwi 14 wahudumiwe na wapate huduma. Kwa hiyo unaweza ukampokea kiziwi kutoka labda wako kwenye ajali, viziwi wengine labda wanaumwa, tunasema sisi wagonjwa wa nje. Kuna viziwi wengine wanahudhuria kliniki. Kwa hiyo ni viziwi wengi, na kwa bahati mbaya au nzuri hospitali hii imeunganishwa na Meta. Kwa Meta kule bado viziwi ambao wanahitaji uzazi, wanahitaji kliniki. Kwa ni idadi ambayo kwa kweli hawapungui viziwi 14 na wanatoka sehemu mbalimbali, Njombe, Katavi. Hii ni hospitali ya kanda. Kwa hiyo mimi nitoe wito na niwaombe wakazi wa Mbeya na wakazi wa kanda hii kwamba katika hospitali hii ya Rufaa Mbeya kuna huduma hiyo. Kiziwi akiumwa anakuja mwenyewe na anajieleza kama ambavyo wanaweza kajieleza wagonjwa wengine na wakapata huduma nzuri. Jina langu naitwa Kevin Jackson. Mimi natoka mkoa wa Mbeya hapa jiji, nakaa Ilomba. Mimi nimefika hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Lengo langu ni kupata matibabu ya mambo ya afya. Kwanza ninamshukuru sana mkurugenzi kwa kumwajiri mkalimani katika hospitali hii kwa sababu inatusaidia sana katika mambo ya afya. Lakini naomba kwamba hii haitoshi. Ni vizuri kabisa kwamba mkalimani akawepo hospitali zingine nyingi ili tuweze kusaidiwa zaidi. Vile vile namshukuru sana Rais Magufuli kwa kutujali sisi watu wa chini na kuweza kupata huduma hii. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kupata huduma hii, na ndio maana nakuta viziwi wengi tofauti tunajaa katika hospitali hii ya Rufaa Mbeya. Tunaomba Mungu ambariki sana Rais Magufuli. Jina langu naitwa Rahim Kevin. Huyu hapa ni mume wangu, niko pamoja na mume wangu. Lengo kwa kweli la kuja hapo hospitali ya Rufaa, tunaishukuru sana kwa kutushauri, hasa kwa kupitia mkalimani wetu. Tumehudumiwa vizuri bila matatizo yoyote. Kwa na washauri kina mama wengine waweze kuja. Tunamshukuru sana mkalimani.
Karibu tena mtazamaji, na bila shaka umefuatilia vyema kabisa maelezo ya wataalamu huyu Bwana Faraja Mbwilo, yeye ni mkalimani wa lugha ya alama, na umewasikia wanandoa hawa vijana wawili ambao wote ni wana ulemavu wa kusikia, ni viziwi, lakini kwa msaada wa Bwana Mbwilo wamepata msaada wa kukalimaniwa ama kutafsiriwa kile ambacho wanakihisi katika miili yao na wakapata huduma kwa daktari. Tupo katika hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya hapa, na mgeni wangu ni daktari bingwa kabisa, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii. Ni mambo mazuri sana Dr. Godlove Mbwanji. Sasa sijui mna mpango gani ya siku zingine ya kuajiri wakalimani wa lugha za alama kuweza kurahisisha?
Asante sana.
Bwana Mbwilo amesema kwamba wakati mwingine kuna pilika nyingi, anaweza akapigiwa simu akamsaidie mgonjwa yuko huko nyumbani. Sasa sijui Bwana Mbwilo anatosha peke yake katika hospitali yako? Karibu.
Ni kweli kabisa. Kwanza hata kwa jiografia ya hospitali yetu imegawanyika sehemu tatu. Meta kwa maana ya hospitali ya wazazi, afu hospitali kuu, lakini pia upande wa hospitali kitengo cha watoto. Kwa hiyo kuwa na mkalimani mmoja ni kweli kwamba hatoshi, lakini tunafurahi kwamba tumeanza, na pengine changamoto hapa unawapata wapi? Kwa sababu si swala tu la mkalimani, lakini pia Uwezo, maana unaweza ukawa na mkalimani akawa anatafsiri vitu vingine ambavyo havipo, mwisho wa siku akapotosha kila kitu. Kwa hiyo kuwa na mkalimani ambaye kweli mmejiridhisha kwamba ana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sasa ni changamoto, hawapatikani kirahisi. Lakini sisi kadiri uwezo wa kuajiri, kwa sababu tumekuwa na utaratibu wa kuajiri watumishi hapa kwa njia ya mkataba, kadiri uwezo unavyoongezeka, tutaajiri zaidi. Na lakini wito wetu sasa kwa serikali ni kuiomba kwamba moja, tuone umuhimu wa hawa wakalimani ili katika mitaala yetu katika vyuo tuweze kufundisha zaidi, lakini pia katika ikama ya watumishi wa hospitali na hasa hizi kubwa, lakini na sehemu zingine za kutolea huduma, tuwe na hawa watu kama wakalimani ambao watakuwepo na wataweza kusaidia sasa na hawa ndugu zetu wengine wapate huduma.
Na mlivyomwajiri Bwana Mbwilo, mlimpa mafunzo fulani pengine ya afya mpaka akafaa akaendana na mazingira ya hospitali na kuna lugha ya kidaktari, lugha ya tiba, mlifanyaje?
Yeah. Ni kweli baada ya kumwajiri tulifanya yale mafunzo ya awali kumfanya ajue sasa yuko kwenye mazingira ya hospitali na mambo yetu tunafanyaje kazi, kuna miiko yetu, namna ya kutunza siri kwa mfano za mgonjwa. Kwa hiyo tulimpa yale mafunzo ya awali na tunaendelea kumfundisha kadri tunavyoendelea mbele.
Naam, bila shaka itakuwa ni darasa tosha kabisa kwa taasisi zingine za tiba hapa nchini kuweza kuajiri wakalimani wa lugha za alama kwa ajili ya kufikia kundi kubwa kabisa katika jamii ambalo lipo katika jamii na linahitaji kutibiwa pia.
Ndio.
Nikushukuru sana daktari, bila shaka mna mambo mengi sana. Kuna kituo hiki cha kuwatibu vijana wetu ambao ni waraibu walioathirika na madawa, matumizi ya madawa ya kulevya. Kituo hiki ambacho mlikianzisha kilizinduliwa nakumbuka mwaka 2017 na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na hali ikoje katika kituo hiki sasa mnachotibu?
Kwanza hili pia ndugu Bula ni jambo ambalo pia tunafurahi sana kwa sababu shida ya madawa ya kulevya na vijana wetu walioathirika ni wapo nchi nzima. Na kabla ya sisi kuanzisha, ina maana watu wote ilikuwa ili aweze kupata haya matibabu lazima aende Dar es Salaam. Na kwa sababu katika mikoa ya Tanzania bara sisi ni kituo cha pili baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tulifurahi sana kuweza kuanzisha baada ya kukamilisha jengo na kupata kuungwa mkono na serikali. Na tangu tumeanza, tulianza na waathirika 6, lakini hivi ninavyozungumza wamefika 230. Miongoni mwao wapo wanawake 9.
Ni idadi kubwa sana, 230.
Ni idadi kubwa. Sasa hii ni katika kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na uingizwaji na matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa ni kweli unazuia yasiingie na serikali inafanya vizuri hapo, lakini sasa sisi watu wa sekta ya afya ni lazima sasa hawa ambao tayari wameathirika tunawasaidiaje ili wasirudi tena kule. Kwa hiyo ndio maana sasa tunatoa hii tiba ya dawa ya methadone, na tunafurahi kwamba watu wamekuwa na mwamko, na kama mlivyoona tulianza na watu 6 na wameendelea kuongezeka na tunatarajia wataendelea kuongezeka zaidi. Lakini furaha yetu kubwa ni kuona wanarudi sasa kwenye zile shughuli zao za uzalishaji mali, kwa sababu kundi kubwa ni nguvu kazi ya vijana ambao unapokuwa na vijana wa namna hiyo, ina maana yake unaathiri uchumi wa nchi.
Na mna wataalamu pengine kwa sababu wanapotumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu wameathirika, au shughuli zingine bila shaka wana shughuli za uhalifu wanafanya, mna wataalamu wa kisaikolojia wa kuwatayarisha vizuri warudi kwenye jamii?
Sawa kabisa, tumekuwa na wataalam wa kuwapa huo ushauri na saha, lakini pia tuna daktari bingwa wa magonjwa ya akili ambaye pia yeye sasa ndio msimamizi mkuu. Kwa kwenye swala la wataalam tunafanya vizuri.
Naam, nikushukuru sana daktari, nitarejea kwako ili tuweze kuhitimisha majadiliano yetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa leo hii.
Yes.
Mtazamaji, hiki ni kipindi maalum kabisa leo tunatekeleza. Tupo katika hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Ni taasisi ambayo kwa kweli ina mambo mengi ya kipekee sana. Umesikiliza lugha ukalimani wa lugha ya alama, lakini pia kituo hiki ambacho kimeanzishwa mwaka 2017 kwa ajili ya kuwahudumia vijana ambao ni waraibu walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Hebu tuwasikie wachache kati yao, lakini pia mtaalamu wa ustawi wa jamii na anayewatayarisha kisaikolojia ili kuweza kurejea katika jamii, pamoja na daktari ambaye anawahudumia katika eneo hilo. Tukirejea utamsikia daktari tukiendelea naye.
Mimi naitwa Muhammad Saidi, Ni mkazi wa Tanga, sema niko Mbeya hapa chini ya miaka mitatu minne. Ni mwathirika wa madawa kulevya kwa muda wa miaka mingi sana. Nimeanza kutumia madawa wakati tupo mdogo sana, kutokana na mihangaiko yetu ya maisha, shughuli tunazozifanya, mpaka baadaye nikaja kuangukia kuwa na addiction ya kutumia madawa. Nimehangaika katika njia tofauti, nimeenda masoba, nimekaa majela, sehemu nyingi tofauti, lakini kwa nikitoka inashindikana. Sema Mungu amesaidia, imekuja tiba hii hapa, alikuwa tunajipanga ya methadone, tukawa tunaamini, huku hatuamini kama itaweza kweli kutusaidia, lakini kwa uwezo wa Mungu inatusaidia. Sababu sasa hivi hatuna maumivu ya aina yoyote na vishawishi vingi vile vinavyotufanya hadi tukavute madawa kidogo vimepungua. Mimi naomba kwa sababu watu wengi ambao wanatumia madawa wanakuwa wako useless, hawana shughuli yani. Nachoomba tufanyie tu mpango wa serikali kama itaweza, ili watu waweze kupata shughuli. Sababu unapotumia hata dawa unaporudi kule kule maskani sometime unapata vishawishi. Lakini kama atakuwa mtu anakuwa yuko busy kidogo, inakuwa vile vishawishi vinapungua. Lakini unaweza ukanywa dawa hapa kwenda kukaa maskani ukakuta mwenzako anatumia pale, labda anajichoma au anafanyaje, vile vitu vinakuwa kama vinakuvuta na uingie tena.
Naitwa Steven Emmanuel Mwamlima, ni mkazi wa hapa Mbeya mjini, natokea Ilemi. Nilikuwa mwathirika wa madawa, ila kwa saizi si mwathirika tena wa madawa. Kutokana na tiba yetu ya methadone imetusaidia. Tunashukuru sana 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 kwa kutusaidia kututoa sehemu hii kutuweka sehemu nyingine. Nimeanza kufika hapa kwenye methadone ni miezi 8 mpaka sasa, na nilikuwa ni mwembamba, nimekonda, mavidonda, ila nilipoanza kutumia dawa hii saizi afya yangu iko vizuri, naaminika. Naweza kupewa hata milioni kutoa hapa kupeleka pale, tofauti na mara ya kwanza.
Kwa jina naitwa Edina Mashaka Mwankuga, ni mkazi wa Mwanjelwa ila ni mwenyeji wa Tunduma. Mimi nilikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya na nimetumia nikiwa na umri wa miaka 18, saizi nina miaka 24. Ila namshukuru Mungu toka ilivyoanza hii tiba ya methadone saizi inaendelea vizuri, maendeleo yangu na jamii ilikuwa imenitenga, lakini saizi naona nashiriki hata kwenye vikao vya nini, yani huko mtaani. Hata mamangu mwenyewe nilikuwa siendi naye sawa, lakini toka nilivyoanza hii tiba mpaka yeye mwenyewe ananipongeza kuona da kweli mwanangu unafanikiwa na nitazidi kukuombea kwa Mungu ili yani usirudi tena huko. Na mimi yani namuomba Mungu yani hilo pepo yani lipitie pembeni kabisa, sitaki kurudi, kwa sababu nikijiangalia hali niliyokuwa nayo kipindi hicho wakati navuta madawa na sasa hivi ni tofauti sana. Manake nilikuwa naenda kwenye kifo, yani kile kilikuwa ni kifo, manake ulikuwa kama una hela yani unaenda kufanya kitu chochote kile cha tofauti, unaweza ukapigwa nini, yani vitu tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi venye natumia hii tiba, yani namshukuru Mungu, sitaki kabisa yani kurudi kwenye madawa hayo ya kulevya.
Okay, naitwa Betuna Evarist Mwamboneke, ni mwanasaikolojia. Niko hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya katika kituo cha Methadone ambacho tunashughulikia vijana walioathirika na dawa za kulevya. Mimi kama mwanasaikolojia kuna shughuli mbalimbali ambazo nazifanya juu ya hawa watu. Swala langu kubwa ni kutoa ushauri na ushauri wa kisaikolojia. Kwa tunasema hawa vijana kuwa kwenye matumizi ya dawa za kulevya ni tatizo, lakini ndani ya hilo tatizo kuna matatizo mengi. Kuna watu wametengwa na familia, walijiingiza kwenye uwizi, masuala ya kisheria wamekamatwa sana, wengine mpaka wameua, watu wana misongo ya mawazo, yani vitu vingi, umeelewa? Wengine wamepoteza kazi, wengine waliacha shule, wana yale majuto. Kwa vitu kama hivi wanapofika kwangu, mgonjwa anapofika kwa mara ya kwanza ameanza tiba, kitu cha kwanza ni kujua kwamba ametumia madawa kwa muda gani na madawa yamemwathiri vipi, lakini licha ya kwamba ameathirika na dawa za kulevya, nataka kujua kifamilia ameathirika vipi, lakini pia namuasesi matatizo mengine ya kisaikolojia alionayo ambayo yamesababishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Nikishamjua hivyo, lakini pia namfanyia kuna kitu kinaitwa motivational intervention ambayo hii natengeneza, tunasema kwamba natengeneza mabadiliko ya ndani, yani kwamba amekuja hapa, kuna mwingine amekuja tu kwa sababu wengine wanakuja, kuna mwingine amekuja kwa sababu apunguze gharama za kuvuta madawa, hana pesa, kuna mwingine ameletwa na familia, kuna mwingine ameletwa na bosi wake. Kwa mimi anapofika siku ya kwanza natumia utaalamu wangu wa saikolojia kumtengenezea internal change. Tunasema kwamba mtu akitaka kubadilika yeye inaleta uzito na itamfanya maendeleo yake ya kupona yawe mazuri kuliko akiwa amesukumwa na mtu mwingine. Hiyo ni kwa siku ya kwanza.
Mimi naitwa Anna Gloria Geleta, ni afisa ustawi wa jamii katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Wateja wetu hawa warahabu wanapofika kwenye kitengo hiki cha ustawi wa jamii katika kliniki ya Methadone iliyoko hapa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, jukumu langu kwanza ni kumrejesha mteja wangu huyu katika mkataba ambao yeye ameusaini kwamba kweli ameridhia kutumia dawa ya methadone, ameridhia kwamba anataka kuacha kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi ninaanzia hapo na kuuliza kwanza elimu yake, amesoma mpaka darasa la ngapi? Maana kuna wengine wameishia darasa la 7, wengine wameishia darasa la 2, wengine wamefika form 2 hawajamaliza masomo yao. Tunawauliza pia majukumu yao ni yepi katika shughuli zao wanazozifanya za kuingiza kipato. Je, wana familia, wameoa au wameolewa? Maana hapa tuna warahabu ambao ni wanawake na pia tuna warahabu ambao ni wanaume, lakini wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo pia jukumu langu lingine ni kujua kile kipato chake anachokipata anakitumiaje. Ndio pale tunapojua kwamba kipato chake anachokitumia, kuna wanaotumia anapata 30,000 kwa siku au 20 au 10, lakini yote inakwenda kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Ndio pale unapomrejesha tena kwamba unaona hiki kipato unachokitumia chote unakipoteza. Kama wewe unapata 30,000 kwa wiki, ina maana una 210,000, lakini zote unampelekea mzungu. Kwa hiyo pale ndipo tunapoanza kupeana elimu ya matatizo ya utumiaji huu wa madawa kulevya na jinsi anavyopoteza kipato chake.
Karibu tena mtazamaji, na kushukuru sana. Bila shaka umefuatilia maelezo ya kina kabisa kutoka kwa mtaalamu huyo wa saikolojia, baada ya kusikia maelezo ya vijana ambao ni waraibu, vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Wataalamu hawa wa saikolojia ndio wanaoandaa vijana wetu waweze kurudi katika jamii, waache matumizi ya dawa na waweze kupokelewa na jamii. Ni kipindi cha Tunatekeleza, tunakamilisha maelezo na mahojiano haya na Daktari Godlove Mbwanji, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa kanda hapa Mbeya. Daktari, ni huduma nzuri sana na wataalamu hawa wa saikolojia ambao mmewatayarisha na wanaopokea vijana hawa. Sasa vijana 230 ambao mnawahudumia, bila shaka ni idadi kubwa sana, na wapo wengi ambao katika jamii bado hawajafika katika kituo chenu. Nini mtazamo wako wa jumla na unachokifikiria katika kuboresha huduma hii?
Kwanza niseme kwamba nawapongeza hawa vijana kwa kujitokeza, na sisi tunataka wajisikie huru kabisa kwamba hakuna unyanyapaa wa aina yoyote. Tunaona ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, na tuna wajibu wa kuwasaidia kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tusiwafiche na tusiwanyanyapae. Kama ni mzazi ana kijana wa namna hiyo au kijana mwenyewe anatusikia, ajue kwamba huduma hii inapatikana katika hospitali, ni bure kabisa, na kwamba itamsaidia kurudi sasa kwenye hali yake ile ya kwanza na kuendelea kuwa na tija kwa taifa letu.
Naam, nakushukuru sana kwa kifupi sana, kwa sababu muda wetu si rafiki sana.
Yes.
Daktari, mbali na huduma za tiba, kuna mengine yapi ambayo mnayafanya? Lakini pili, nakumbuka hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli siku moja alisema kama taifa tunaagiza hata drip kwa ajili ya kumwekea mgonjwa nje ya nchi. Sasa hili linawagusa ninyi wataalamu wetu katika sekta husika kwa kiasi gani, na pengine mna mikakati yoyote ya kuweka angalau hatua za mwanzo za kuanzisha hili?
Kwanza niseme, kwanza tulichukua hiyo hotuba kama changamoto kwetu kwamba ni kweli kuagiza maji tiba kwa maana ya infusion kutoka nje ya nchi, kwanza tunatumia fedha ya kigeni. Kwa hiyo sisi tulichukua hiyo kama changamoto, lakini pia kama kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 kuelekea kwenye nchi ya viwanda. Kwa hiyo ninayo furaha kwamba tulianza hiyo mikakati kwa kushirikiana na wenzetu wa KCMC kwamba tumeweza sasa kuanzia tarehe 27 mwaka huu 2019 tumeanza kuzalisha maji tiba wenyewe ambayo sasa tunayatumia hospitali na yamepita katika ubora na vipimo vyote yako vizuri.
Tarehe 27 ya mwezi
Ya mwezi Februari, mwezi wa pili, yes, mwaka huu.
Februari.
Kwa hiyo mpaka sasa tumeshaendelea kuzalisha vizuri kabisa na tunazidi kuongeza uwezo wetu kidogo kidogo ili kusudi tuendelee kupata uzoefu zaidi, lakini matarajio yetu kwanza kukidhi mahitaji yetu wenyewe kama hospitali, lakini pia sisi kwa vile ni hospitali ya kanda kusaidia sasa na hospitali zingine za mikoa, wilaya ambazo ziko katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini.
Kwa drip mnaizalisha ninyi wenyewe hapa.
Tunazalisha wenyewe ndio.
Sasa kitu gani kilikuwa kinakosekana daktari mpaka sasa mmeanza?
Nadhani tuseme kwamba nia hasa, kwa sababu wataalamu wapo, lakini pia vifaa ni kununua. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile hatujaona kama hili jambo linatuhusu. Na taarifa njema ni kwamba miaka ya 80 huko nyuma walishawahi kuwa na uzalishaji hapa katika hospitali yetu, lakini ile ikaja ikaachwa. Nafikiri mitambo na nini na vitu vingine ambavyo sifahamu. Lakini sisi tukachukua changamoto kwamba sisi ni hospitali kubwa, kwa lazima tuanze, lakini lengo kama nilivyosema ni kukua na kuzalisha kwa wingi zaidi.
Na kwa hiyo kwa sasa mnatosheleza angalau mahitaji yenu ama bado kwa kiwango gani?
Bado hatujafika, lakini siku za usoni tunategemea kutosheleza mahitaji yetu, kwa sababu tumeshafanya tathmini kwa mashine tulizonazo, tuna uwezo wa kutosheleza mahitaji yetu.
Na kitu gani kinakosekana ili muweze angalau muweze kuzalisha kama ni drip hii kwa ajili ya kutosheleza matumizi yenu katika hospitali hii ya rufaa kanda Mbeya na pia taasisi zingine?
Ni kuongeza mashine zaidi, kuongeza mashine zaidi. Kwa sasa tunatumia wataalamu wawili, kwa kuongeza na wataalamu, na tunafikiri hiyo ni awamu nyingine ambayo tukisha kwenda na hii vizuri tutakwenda huko.
Naam, bila shaka hii ni habari njema kabisa.
Na sio tu hivyo, tutatengeneza pia mpaka dawa za macho, masikio, ambazo dawa zingine huwezi kuzipata.
Naam.
Kwa mfano katika hata haya maji tiba ambayo tumekuwa tukiagiza, kuna ambayo hatupati katika zile pasenti ambazo zinatakiwa, kwa sababu kuna yale madini labda unasema chloride, labda sodium, unachanganya asilimia ngapi. Kwa mfano tunatengeneza mpaka yenye 3%, wakati haya ambayo tunaagiza ni sodium chloride ambayo ina asilimia 0.9. Kwa sasa wakati mwingine daktari anataka maji fulani maalum kwa ajili ya tatizo fulani la mgonjwa. Sasa mkiwa na kiwanda chenu wenyewe, mnabadilisha tu zile namna ya kuchanganya na mnapata kile ambacho daktari anataka.
Made in Mbeya.
Made in Mbeya.
Mkurugenzi mtendaji, umepewa majukumu makubwa kabisa ya kuongoza taasisi hii kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya hapa, lakini wewe ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Wakati mwingine unavua koti lako la kiofisi na kuingia katika operations.
Sawa kabisa, ninafanya hivyo, na pia wajibu wangu sasa mkubwa pamoja na kufanya ni kuendelea kuwafanyia hawa tunasema mentorship au kuwafundisha tunataka madaktari wa namna gani, na hiyo sasa unawagusa watu wengi, na kwa hiyo unaweza kugusa maisha ya watu wengi zaidi.
Naam, bila shaka unatekeleza mengi. Nikushukuru sana.
Asante sana Bwana Abdullah, nakushukuru sana.
Naam, nikushukuru sana pia mtazamaji wetu kwa kufuatilia majadiliano haya tangu mwanzo katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Hiki ni kipindi ambacho kwa leo hii tumetembelea hospitali yetu ya rufaa kanda ya Mbeya hapa, na ni hospitali ambayo kwa kweli ina mambo mengi ya kipekee sana. Umesikiliza huduma ya ukalimani wa lugha za alama kwa watu ambao ni wana ulemavu wa kusikia, viziwi, lakini wana mtaalamu ameajiriwa hapa. Huduma zote hizo zipo, lakini pia kuna kituo kipya kabisa ambayo tunakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mwaka 2017. Vijana wengi ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya wanatibiwa hapa. Umesikia mengi kutoka kwa Dr. Godlove Mbwanji, ni mkurugenzi wa hospitali hii, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Joseph Bura, anasema asante na tukutane wakati mwingine katika Tunatekeleza.